Yes, bwana, baada ya vuta nikuvute za muda mrefu kuhusiana na ishu ya kocha Fadlu Davis, kocha mkuu wa klabu ya Simba kuweza kuhitaji kutemana na klabu hiyo ya Simba. Hatimaye klabu ya Simba ameweza kutoa rasmi taarifa kuhusiana na sakata hilo. Taarifa ambayo ameitoa klabu ya Simba kwenda kwa umma inasomeka ya kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davis baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano haya ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu Davis kwa uongozi wa klabu ya Simba. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza Simba kufikia fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Uongozi wa klabu ya Simba unamtakia heri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje ya Simba. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba Septemba 22 mwaka huu hapa 2025. Sasa hii ni taarifa rasmi ambayo inathibitisha kwamba kocha Fadlu Davis na klabu ya Simba kwa sasa hivi mambo yamekwisha weza kuisha. Hakuna swala lolote baina ya kocha Fadlu Davis pamoja na klabu hiyo ya Simba Sports Club. Katika kipindi cha mwaka mmoja ambacho kocha Fadlu Davis ameweza kudumu ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba akiwa katika sehemu ya benchi la ufundi kama kocha mkuu, ameweza kuiongoza timu ya Simba kucheza takriban mechi 53 katika michuano yote ambayo kocha huyu alikuwa anakiongoza kikosi hiko cha klabu ya Simba kuanzia michuano ya kombe la shirikisho, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na kombe la FA na michuano mingine. Kwenye michuano yote 53 kocha huyu ameweza kushinda takriban mechi 38 akitoa sare mechi 7 huku akipoteza mechi 8 pekee. Katika kushindana kwenye michuano yote, mafanikio makubwa ambayo ameyapata kocha huyu Fadlu Davis ni kuifikisha klabu ya Simba katika hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hajatoa kombe la aina yoyote ile mpaka inafikia uamuzi wa kuachana na kikosi hiko cha klabu ya Simba. Ni nini maoni yako kuhusu hiki mwanamichezo wangu? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha una subscribe channel yetu ya Bongo Vibe TV.